Maadui wakubwa alisema ni Mwalimu Nyerere, alisema ya kwamba ni ujinga, maradhi na umaskini. Si alikuwa anapata wapi huyu mheshimiwa? Alikuwa anapata mimi sijui. Anasema adui wetu. Usiseme kwamba adui yangu mimi ni nchi fulani au yangu ni jirani yangu, na adui nambari moja wa mtu binafsi, adui nambari moja wa familia, hata wa kijiji, hata wa taifa ni ujinga, masikini. Ndio adui namba wakubwa. Ujinga, umasikini ndio inatuathiri hapa. Ni bwana kwenu kule Makete kule. Kuna Makete, kuna maeneo ambayo watu wanafikiri. Watu wa kutoka Makete wanafikiri. Watu wa kutoka Bukoba wanafikiri. Kutoka huko wanafikiri. Huko Mara. Watu wa kutoka huko wanafikiri. Na sababu si kwa sababu Makete chakula chao kikuu ni ngano. Na wazungu chakula chao kikuu ni nini? Ni ngano. Wazungu hawa tena ile whole bread ile, yani na ngano nzima hawakoboi. Ndio maana wanafikiri. Na wanakula kweli kweli. Na wanafikiri, wanapanga, wanabuni mambo yanaendelea mpaka ndege zinaruka juu. Lakini sisi tulio wengi ambao chakula kama hiki tunakula cha ajabu ajabu, tukifikiri sana ni kuamba ngoma ya kupiga. Kwa ukienda kwa huko, mimi ni Mnyakyusa, natoka hapa Tukuyu hapa, natoka Tukuyu. Natoka Tukuyu hapa. Ndio watengeneza ngoma, watengeneza kokoliko mkwa mwake pale kokoliko, kurukutu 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 tum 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 tum. Mishi hapa, mishi hapa. Alafu na kumwaga chakula hovyo hovyo baada ya kucheza ngoma, kila mwaga hovyo hovyo huko tu. Kwa sababu uwezo wa akili nini ni kidogo. Si kila mtu, lakini sema si kila mtu, sio kila mtu. Wengi wana akili tu, lakini inategemea anatoka wapi. Na ninyi ambao mnaendelea kupata watoto. Hasa kina baba nawaambieni kwamba huyo mama akiwa mjamzito, hakikisha anazaa mtoto ambaye atakuwa sio mzigo kwa familia, sio mzigo kwa jamii, wala sio mzigo kwa taifa. Ale vizuri huyo mama huyo. Mpatie ngano ile ambayo haijakobolewa, ale hiyo. Ale samaki kwa wingi. Na kama ikiwezekana hataki kula samaki, anasema nitapika. Uliza madaktari kama wanaweza kusaidia, wakakuletea sindano, ufyonze mchuzi ule, umtunge sindano ya mchuzi. Ili kusudi achaze mtoto ambaye atakuwa ni msaada kwa taifa na kwa familia. Lakini ukauliza madaktari, sio ukaenda kwenye duka la madawa ukanunua sindano, ukafyonza mchuzi, ukaanza kumchoma tena, utashtakiwa. Ujinga unaondoa na elimu tu. Ukitaka kuondoa ujinga ni elimu. Na elimu iko ya aina mbili. Kuna elimu ya darasani na kuna elimu ya nje. Kuna informal education au structured education na unstructured education. Structured education ndio hii hapa ambayo huyu bwana Tito mkewe wanataka kuestablish hapa, wamejenga hii ni structure. Watakuja wanafunzi darasa la kwanza mpaka form 1 mpaka form 4 na kadhalika, structure. Lakini unstructured ni ile ambayo kuna semina huku jamani, njooni huko semina huku, ambazo wajinga huwa hawahudhurii semina zote. Sasa zinapoteza muda. Kwa hiyo anaenda kufanya mambo yake kijinga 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 mpaka mwisho. Maana hahudhurii. Kwa hiyo mtu ukitaka yani upate maendeleo, lazima upate elimu ya aina fulani ya ndani ya darasa hata ya nje ya darasa. Ndipo unaweza kupata maendeleo. Lakini ukijifunga mwenyewe hapa utabaki na elimu ya babu yako ambaye naye hakusoma na anafanya mkibabu.
Kubwa ambayo siku ya leo ni historia kubwa kwetu, tunasema asante, lakini pia kumlea hii familia katika masuala mazima ya kumpendeza Mungu, tumepata mawazo kama haya. Tunawashukuruni sana, asanteni sana. Lakini pia tunashukuru walimu wote ambao mmehudhuria siku ya leo na wengine ambao hawajahudhuria, naamini kabisa mtakuwa mabalozi katika swala zima la kuhakikisha hii taasisi inasonga mbele, kwani hii tunaamini wataalamu, sisi utaalamu hatuna, Lakini tuna uwezo wa kujenga majengo. Msaada wenu wa mawazo tutaendelea kuuthamini nyakati zozote, tunaomba mtupatie, sisi tutakuwa pamoja. Lakini pia mmetoa chochote kilichoanzishwa na Baba Askofu. Tunaamini Baba Askofu, hii ni baraka ulioitoa mifuko mitano na hatimaye tumepata mifuko mingi hapa tunaona. Naamini kakaangu Tito utaenda kuweka kumbukumbu ya kutosha hii michango ya watu yenye upendo, kile ambacho kitaenda kufanyika, tenga hata sehemu tuweke alama ya siku ya leo kwa tukio hili kwamba limefanyika na wapendwa wetu kwa kujitoa kwao, na hayakuwa matarajio yetu kwamba leo Baba Askofu takuomba mchango wote kwamba tuchangie. Najua ni upendo, lakini Mungu ndiye aliyekuongoza. Lakini zaidi ya yote, Baba Askofu, jambo ulilofanya siku ya leo hapa ni jambo kubwa sana la uzinduzi, uwekaji wa jiwe la msingi la shule ya Joina Joy Secondary School. Ni jambo la kipekee sana kwa Watanzania wote, sio wanatokea. Tunasema ni jambo la kipekee kwa sababu unapoongelea mtoto wa kike unaongelea kwa mapana sana. Toka kipindi cha wakoloni ilikuwa ni changamoto kwa mtoto wa kike kupata fursa ya kuelimika. Baada ya uhuru, nchi yetu imefanya kuweka usawa wa upatikanaji wa swala zima la elimu kwa jinsia zote, lakini bado mtoto wa kike anapata changamoto za kimila. Changamoto za kimila kimekuwa kikwazo kikubwa sana na kikwazo cha yeye kupata elimu. Lakini Baba Askofu, sisi na ndugu yangu Tito, nampenda sana, ni kakaangu, tumeshauriana mambo mengi. Ni wajasiriamali wakati, ni wajasiriamali wakati, sio wajasiriamali wakubwa. Tumeamua kuwekeza kwenye swala zima la elimu kwa lengo tu la kufanya mageuzi makubwa kwa mtoto wa kike ili aweze kupata elimu. Na tujawekeza huu mradi sio kwa ajili ya kupata faida, rahasha, kwa mageuzi yenye dhati kutoka moyoni kwa mtoto wa kike, kwani tunaamini ukombozi wa kweli kwa mtoto wa kike ni elimu, na kama kuna ukombozi mwingine wa kisiasa, lakini tunaamini akiwa na elimu ataweza kumsaidia kufanya maamuzi mbalimbali. Kama ulivyosema, ujinga ni mzigo, na mtoto atakiwa afanye maamuzi, na maamuzi pekee atakayomsaidia ni swala zima akipata elimu na akielimika. Hata hivyo, kwa kufanya hivyo, tunatarajia kwamba moto wa shule yetu uwe elimu ni ukombozi. Hii shule itaenda kufunguliwa na hii shule itaenda kuwa ya Watanzania wote bila kujali ukabila, bila kujali dini zao, lakini bila kujali rangi zao. Wote wataenda kupata elimu hapa. Tunaamini wazazi wakituamini na kutupa ridhaa ya watoto wao, patakuwa ni sehemu sahihi ya malezi bora na ufaulu bora.